Kwanza kabisa mimi niwaambieni tu, hii shida yote tunayoipitia sasa hivi katika ligi yetu, wale walioenda Jangwani pale kuchimba dawa ni moja ya sababu ya haya yanayoendelea, kwa sababu ya kuweka zile dharau na kufika kwenye uwanja wa watu kuanza kuchutama na kuweka vitu ambavyo vina vyumba vyake vya siri vya kuweka, ila watu waliamua kwenda kuutweza utu wao. Sasa GSM, Engineer Hersi na Arafat Haji ni vijana ambao wanapenda sana mashindano na bato. Ilisemekana kwamba hawawezi kumpata Shalulile, ikafika sehemu mpaka watu wakaamua kuwadhihaki, lakini nilitoa kama angalizo kwa muda mrefu sana, nikasema jamani, hawa watu sio wa kuwabeza, hawa watu sio wa kuwasema hivyo. Uliona mambo yalivyokuwa magumu, watu wakaongea shombo nyingi sana, na pale ndipo Engineer Hersi, GSM na Arafat Haji wakaamua kuwaonyesha watu kuwa sisi ni viongozi tunaokuja kuleta mapinduzi katika mpira wa Tanzania na kuingia katika viunga vya Afrika kwa ujumla wake. Angalia namna gani ambavyo wamekwenda kumchukua Shalulile. Of course alikuwa ni free agent, lakini kuwa free agent haimaanishi kwamba ndo excuse ama sababu ya kusema kwamba amempata kirahisi. Hapana. Shalulile alikuwa ana demand kubwa, ana mahitaji makubwa na fedha aliyokuwa anaitaka ni nyingi, almost kama dola 700,000 alikuwa amechukuliwa kwa kiasi kikubwa, lakini mshahara wake pia ni mkubwa sana. Sasa unaweza ukaona yupi ni mtu sahihi na watu wakawa wanabeza, lakini tukumbuke Simba imechukua CRDB msimu uliopita ikiwa na wachezaji wengi sana wa mkopo, kwa maana ya wameazimu wawatumie ili walipe tu mshahara, hawakuwanunua, hawafanya chochote kile. Lakini sasa kuna mtu atakuja atakaa hapa atasema, oh, Shalulile alikuwa ni free agent. Sawa, alikuwa free agent, mbona wewe hukuweza kwenda kumchukua? Zikaanza kwamba huyu akienda kwenye klabu ya Simba atafanya makubwa, 1 2 3. Alivyohamia upande wa pili, story ikabadilika, umri wake ni mkubwa, hawezi kwenda kuisaidia Yanga, kwanza ni maji ya jioni. Lakini mimi niwaulize kitu, Clatous Chota Chama ana miaka mingapi? Kibwana Shomari Kapombe ana miaka mingapi? Deruk ana miaka mingapi? Hebu tujaribu kuangalia wachezaji kadhaa tu. Neo Maema ana miaka mingapi? Wote hao ni 30 plus kwenda mbele huko. Kwa mwisho wa siku hata Shalulile yuko katika breed hiyo hiyo. Kwa mimi nataka kusema kitu kimoja. Watu wasichukulie excuse kwamba msimu uliopita hakucheza muda mrefu na Mamelodi Sundowns, lakini angalia mechi zote ambazo Mamelodi ilikuwa inahitaji maamuzi kwenye ligi yao. Nani alikuwa anakwenda kufanya maamuzi? Utakuta kwamba ni Peter Shalulile, Pierre Shashaman anafanya makubwa katika ligi ya South Africa. Tujiulize, ligi ya South Africa ina mabeki dhaifu? No, ina mabeki makatili kweli kweli kuliko hata ligi yetu. Ligi ya South Africa ina midfield ambao ni wachovu wachovu? Hapana, ina ma midfield ambao ni top top midfielders, lakini striking force ni top top strikers katika ligi ya South Africa. Lakini angalia mwanaume ameenda pale mpaka wa South Africa wenyewe wanakwambia kwa nini huyu jamaa tusingempa uraia akaenda kucheza national team? Lakini haikuwa namna yoyote ile. Kwa hiyo huwezi kumbeza Shalulile kwa namna yoyote kwamba ameshafanya makubwa na anakuja, hakuna kipi ambacho atakifanya Yanga kama atafanya wow performance. Tayari atakuja kufunga magoli ambayo mengi ameshayafunga. Atakuwa na numbers ambazo ni double digit ambayo tayari amesha beat zote. Magoli 20, magoli 19, 22, 20, 23. Yaani amefanya hizo mambo zote. Kwa hiyo mimi nategemea magoli mengi kutoka katika mguu wake ambao najua kabisa ni one of the best namba 9 sasa hivi tunavyozungumza, na amefika katika top amefanya mambo yote. Kwa hiyo katika ligi yetu mbarikiwa kuwa mtu kama Shalulile, lakini pia ujio wake umeitangaza sana ligi yetu. Kwa hiyo tunakuwa tumshukuru GSM na Engineer Said pamoja na Arafat Haji kwa namna ambavyo wameiheshimisha ligi yetu. Sasa hivi watu wengi wanaifuatilia ligi ya Tanzania, wanawafuatilia Yanga Afrika. Kwa nini? Kwa sababu kuna wachezaji ambao ni top players wanakuja kutoka katika mataifa mbalimbali. Sasa unaweza ukaangalia namna gani ambavyo wanakwenda kuibenefits. Mimi nakuhakikishia Yanga ya msimu inayokuja wakiwa wana afya tele, wakiwa hawajalogwa, wakiwa hawajaenda kitambaa cheupe wala wachezaji hawajaingia katika anasa za hapa na pale, wakawa wametulia kabisa, afya zao ziko vizuri kabisa, mimi nakuhakikishia wanakwenda kufanya one of the best performance, na kuna uwezekano mkubwa Yanga akachukua ubingwa akiwa unbeaten, au Yanga akachukua ubingwa akatangaza ubingwa mapema sana. Na hii ninaisema kwa sababu moja, na watu wengi wamezoea kutukana, kuongea kejeli na vitu kama hivyo. Unasema jambo kutokana na facts. Simba sio kwamba wana wachezaji wabaya, wana wachezaji wazuri sana. Kila siku ninalisema hili, wana best players Ambao wanaweza wakawapa wanachokitaka. Hata kama Dumbia anaonekana kwamba hatoshi, lakini kwangu mimi siwezi nikamhukumu kwenye mechi moja, bado naendelea kumuona. Lakini Kopa sioni akiwapa kitu chochote kile. Lakini kinachoumiza Simba ni internal forces, friction ambayo iko ndani, ambayo hata mainfluencer wao wenyewe wanalia na hilo. Mainfluencer wamegawanyika, wako huku, wako kule, wako huku. Wasemaji wenyewe wamegawanyika. Ukimwangalia Julio naye anajua tatizo ni nini, mpaka amefika sehemu ameamua kuongea vitu ambavyo kwa kweli havina afya sana kwenye mpira wetu. Huwezi ukazungumza maneno ambayo ameyazungumza kocha Julio, kwa sababu amezungumza kitu ambacho kikiamua kufuatiliwa kweli inawezekana ndo mambo yenyewe ya upangaji wa matokeo. Lakini sasa mwisho wa siku, kwa sababu ni Tanzania na namna ambavyo tunaishi na nini, unaona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa na haviwezi kuwa sawa kwa sababu hiyo. Lakini mimi kitendo hicho unaweza ukaona namna gani Simba wao wenyewe wanajua changamoto iko wapi. Na hata ulimsikia Julio alizungumza kabisa, tukiwa kitu kimoja tuna timu bora, na ndio kitu ambacho mimi nakipigia makelele kila siku. Simba wanao timu bora, lakini hawajawa timu kamili. Nikisema timu, sio timu ya mpira, timu kwa maana ya wachezaji, uongozi, ma-influencers, kamati zile za mashindano, yani wakazungumza. Yani hebu imagine mtu kama Rogers Gumbo alikaa akaona kabisa, mbona hii kikanuni na kitaratibu kama Yanga wanaonewa, akasema hatuchezi. Rogers Gumbo anakuambia alipata support ya kwanza kutoka kwa makamu wake wa rais Arafat Haji, lakini rais akaja akaingia, wanachama wote wa Yanga wakaingia. Haya mwenzangu na mimi, anzisha jambo lako upande wa pili, hawa wataenda huku, hawa wataenda huku. Kwa timu yenye kauli moja ikiwa na kikosi bora, wanashinda ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Na inafika sehemu una wachezaji kama wakina Traore, wakina Shashaman, una watu kama wakina Allan Okello, wote hao kwa ujumla wao Yanga ina depth ya kikosi bora sana ambacho mwalimu sasa hivi waliopo ndani wanampa anachokitaka, wakishindwa kumpa anachokitaka benchi nao ambao wakiingia watakwenda kumpa kitu ambacho Yanga msimu uliopita alichukua ubingwa akiwa na kikosi ambacho hakikuwa na mbadala mwingine nje. Ukiangalia nje unakutana na Ninju Casemiro, sawa sawa, Andambwile na wengine. Lakini sasa hivi ukigeuka nyuma unaweza kuanza na Allan Okello ukamwacha Maxi Mpia Nzengeli benchi, ukaanza na wengine Mudathiri haya basi akapumzika benchi, ukaanza na wengine watakao kuja Duke Abuya akakaa pembeni akapumzika. Kwa unaweza kuona kwamba depth ya kikosi cha Yanga inawapa nafasi kubwa ya kuweza kufanya makubwa. Lakini mimi kila siku ninasema Yanga kwenye ligi ya ndani siwadai kitu chochote. Yanga ninawadai kimataifa. Na nimemshukuru rais ametangaza njaa kwamba msimu huu plani yao ni kufika robo. Na wakifika robo ina maana wataanza kujipandishia target kidogo kidogo. Yanga na misimu kama mitatu wanasema sisi ni makundi tu. Sisi ni makundi tu. Sisi ni makundi tu. Wengine wakaenda mpaka finali kwenye shirikisho, wengine wakafika walipofika, lakini raundi hiyo wamesema robo. Wakifanikiwa kufika robo watakwambia nusu. Wakifanikiwa kufika nusu watakwambia finali. Wakifika finali raundi hii watakwambia tunautaka ubingwa wa Afrika. That's how ndivyo ambavyo mpira unachezwa. Lazima uwe na plan ambazo unazileta, zinafika, una achieve, unasogea, unasogea na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo kwangu mimi ninatamani kuendelea kuona Yanga ikiimarika na kuboresha ligi yetu, lakini halikadhalika Simba pia nayo ikiendelea kuimarika na kuboresha ligi yetu. Azam FC wana wachezaji bora sana, top performance players ambao wengine wao hawana majina makubwa barani Afrika, ila ukiwafuatilia kwenye profile zao unaona kuna kitu ambacho wanaweza kukifanya. Lakini je, rangi ya kijani na njano na nyeupe na nyekundu ndani ya Azam FC imeshatoka? Haipo kabisa? Inaweza ikawa imeondoka kabisa? Hilo ndio swala ambalo tunabaki nalo. Lakini kwenye msimu huu wa 26 27 tunatarajia kuona mambo makubwa sana kwenye ligi yetu. Na kuna timu inaweza ikatangaza ubingwa mapema sana, na kuna timu inaweza ikachukua ubingwa ikiwa unbeaten, na kuna timu nyingi sana zitapata shida, na kelele za msimu huu zitakuwa nyingi sana kwa maana ya kupendelewa, kubebwa, mara huyu ananunua mechi. Kelele zitakuwa nyingi sana kwa sababu kuna mtu atakwenda kuadhibiwa visivyo kawaida na maisha yataendelea. Kwa hiyo kwangu mimi ninaamini Shalulile Shashaman, the magician himself, top striker, what a player, anakwenda kuingiza vitu vikubwa sana kwenye ligi yetu, na tunakwenda kuwa na the best players, the best performance, na ligi inakwenda kufuatiliwa kwa karibu sana. Na tayari unaweza kuona kwamba matajiri wameanza kuweka fedha katika hizi ligi zetu na pesa inazungumza. Kwa kwangu mimi Shalulile is one of the best na atakwenda kufanya makubwa sana kwenye klabu ya Yanga, japokuwa watu wana complain kuhusu namba, lakini kama za miaka turudi nyuma tuangalie Clatous Chota Chama na miaka mingapi na anafanya nini. Kwa hiyo yote yanawezekana.
Mara nyingi nimekuwa nikisema kuna wachambuzi wengi sana wanautweza utu wao ama wanaharibu tasnia yao ama wanaharibu elimu yao kwa kuendekeza bahasha. Yaani ni mtu ambaye ni mwehu peke yake anaweza akasema Shalulile hawezi kufanya kitu chochote, lakini ni hao hao walikuwa wanampigia mahesabu positive Shalulile wakati wanasemekana anaenda Simba, na wakisema kabisa kwamba Shalulile hawezi kuja katika ligi ya Tanzania, kwamba ni profile yake ni kubwa. Baada ya kuona kwamba amekuja Tanzania, kibao kimebadilika, hatuzungumzii tena uwezekano wa yeye kuja, tunaanza kupiga ramli kwamba hawezi kufanikiwa. Hizo ni ramli shirikishi, hizo ni ramli ambazo zinapigwa jua la saa saba likiwaka, ambazo huwa hazinaga mashiko yoyote. Kwa hiyo kwangu mimi, kama kuna mchambuzi yoyote, ni wale wachambuzi tunaosemaga wachambuzi wa bahasha za kijivu za kaki, ambao wanautweza utu wao na bila kuuthamini utu wao na wakijua ukweli uko wapi. Nimekaa na wachambuzi kadhaa, kila anapojaribu kutengeneza content ya kumsema Shalulile, taswira ya Shalulile inamjia mbele yake, makubwa aliyofanya, anajikuta anachanganyikiwa kama ambavyo amechanganyikiwa watu wengine. Kwa hiyo kwangu mimi sidhani kama kuna mchambuzi mwenye akili timamu atasema kwamba Shalulile hawezi kucheza kwenye, hawezi kufanya chochote kwenye klabu ya Yanga. Huyo ni mchambuzi ambaye ana shida ya afya ya akili, anafaa kuchunguzwa. Ligi ya Tanzania na ligi ya South Africa ipi ni best? South Africa iko juu. Mabeki bora katika ligi hizi bora zote wanatoka wapi? South Africa wana mabeki bora. Shalulile ameprove misimu yake yote amekuwa na double digits goals kwa misimu yake yote, kasoro msimu wa mwisho ambao alipitia changamoto ya afya injury na nini, lakini akarudi dakika za mwisho mwisho, mechi alizocheza zilikuwa ni mechi kama 10 kama sio 9, na akapata goli 4 kama sio 5. Kwa hiyo unaweza kuona consistency bado ni nzuri. Kwa hiyo mimi naamini kama kuna timu inashiriki ligi kuu, mabeki wake ni wale wa kutoka kwenye milima ya Kolelo, Morogoro, hawana afya vizuri, inabidi wajipange kisawasawa. Msimu huu wajipange kisawasawa. Wakikoswa na Traore watakutana na Shashaman Shalulile.
Mbona kama unaisema Simba sasa? Lakini kimafumbo mafumbo unaisema Simba.
Au uzuri moja, kama umeona anayesema Simba basi ni sawa, inawezekana ndio nayo ile, lakini pia huwezi ukaisema Yanga kwa kuifananisha na Azam ama Singida. Utaisema Yanga ukifananisha na Simba, na ukiisema Simba utaifananisha na Yanga. Kwa hiyo inawezekana pia uko sahihi, kwa sababu kama huku una Dumbia, mwenzako ana Traore pamoja na Shalulile, wewe hapo unaonaje? Mizani iko sawa?
Mimi naona iko sawa.
Traore unamfananisha na Shalulile, basi niwe ni miongoni mwa wale wachambuzi ambao ama waandishi ambao Madam Rita alishawahi kusema kuna neno moja nilitumia nisilitumie hapo, lakini huwezi ukamfananisha Dumbia ambaye hajulikani katika mpira wa Afrika na mtu ambaye ameshaweka historia katika mpira wa Afrika.
Eh.
Kuna majina ya wachezaji wasiopungua watatu. Kuna mmoja kutoka ASEC Mimosas, kuna Mabula kutoka Tanzania, lakini Morris Chuku ndio pia wanaosemwa, lakini kuna mchezaji mwingine mmoja ambaye atatoka ni Ivory Coast, ana miaka 23. Katika hao wachezaji wanne niliokutajia hao, mmoja wapo lazima avae jezi namba 6 ya Yanga. Chukua hii kauli yangu ninayokuambia. Na bado akishamtambulisha, na ukiona namba 6 wa Yanga mgeni, ujue bado kuna mgeni mwingine anatambulishwa. Rais alisema sasa wamebaki wawili. Leo alikama akasema wageni wamebaki hawa wawili. Ukiona namba 6 yoyote mgeni, ujue bado kuna mwingine mmoja mgeni anatakiwa kuja, na watamwacha mmoja mgeni. Na miongoni mwa ambaye mtu anasemekana anaweza akaachwa pia ni striker force Depu, Laurindo Depu anaweza akaachwa na klabu ya Yanga. Ndio maana mpaka sasa hivi Yanga hawajatoa thank you kwa mchezaji wake yoyote, hawajazungumza chochote. Baada ya kumaliza mambo yao yote, ndio wataanza kutoa thank you. Kwa kwangu mimi Yanga wanaona nafasi kubwa, na sehemu hiyo ndio sehemu ambayo Yanga wanaipambania sana. Kama umeshawahi kuona tajiri amepanda private jet amemfuata mchezaji, hakuna mtu ambaye anaweza akamzuia GSM pale anapodhamiria kuwapa wananchi furaha. Kwenye ile private jet walikuwa wamekaa Engineer Hersi, GSM pamoja na kamati ya mashindano ya Yanga, baadhi ya watu wakielekea kumfuata mchezaji. Angalia convincing power ambayo unajua tofauti ya mtu anayekwenda na tofauti ya mtu ambaye unaambiwa njoo umfuate. Hata ungekuwa ni wewe ungempa thamani yupi anayekufuata?
Kwa hiyo kwangu mimi GSM akiamua kuchukua private jet, akaamua kumfata mchezaji, then ujue kabisa huyo ni top player. Kwa hiyo katika mwisho wote bado ni top players wamefatwa na watakuja. Nimekuambia bado wachezaji wa kigeni hawa, katika hawa wanne niliokutajia, mmoja wao anavaa namba 6.